Tuachane na zile zama za kwamba msanii fulani akiwa namba moja kwenye trending siwezi kutoa kazi, kazi yangu haitaondoka.
Haitaonekana.
Lakini pia ili waondoke vizuri, inatakiwa wao wenyewe watengeneze unity, wanawake wasapotiane sana. Msanii mwenzao akitoa kazi waibebe, yani wakubali kuwa kama hivi ilivyo kwenye upande wa wanaume. Wanaume hapa nchini hakuna beef kubwa kama la Alikiba na Diamond. Lakini Diamond leo akitoa kazi, kuna washikaji ambao wapo karibu na Kiba wanaiposti.
Wanaiposti na
Sawa? Vile vile kuna unaona na Kiba akunje, anaona ni kawaida.
Kiba hatakiwi kukunja.
Ommy Dimpoz ni mshikaji wao wote wawili. Huyu akifanya anafanya naye, huyu akifanya anafanya naye hivyo. Na hivyo hivyo wasanii wa kike wanatakiwa wawe hivyo. Nandy na Zuchu wanatakiwa wajue hicho kwamba mimi na Zuchu tunaweza tukawa na bifu za kibiashara, lakini bado kuna washikaji wangu mimi Nandy wa karibu wakamsupport nani? Zuchu, na mimi nika take it easy. Nikaona ni maisha. Umeona eh? Tukaona Nandy anatoa kazi, kuna watu hadi wa karibu wa Zuchu wanaipandisha nini na nini na nini na nini. Zuchu naye akitoa kazi, kuna watu wa karibu ya Nandy wanafanya hivyo, ndio muziki unavyotaka. Lakini wakiendelea na hizi chuki za waziwazi, ndo hapo ambako wanafeli. Ndio maana kuna chawa mmoja hapa mjini kafeli kisa chuki za waziwazi. Ndugu yenu ule wa jiji la mawe kafeli kisa chuki za waziwazi.
Hakutumia akili.
Watu wanatumia akili bro, brain zinafanya kazi. Ndio maana unaona kina Mwijaku na kina Baba Levo wako top in town.
Na kuna
Hakuna zile chuki za halali, yani sio zile real. Watu wana fake kwa sababu tu ya kutengeneza maisha. Wakikutana kasino wanagonga glass, wanacheza wanacheza kamari, wanafanya nini, unaona? Lakini wakija huku mbele zetu wanatukana, wanaonesha kumaindiana na nini hivyo. Sasa wewe ukienda kuingia pale kati unajifanya wewe umekunja kikweli kweli, unaanguka. Sijui umenipata brother?
Nakupata vizuri.
Kwa ndo hivyo hatua, ndo maisha yalivyo.
Anasomwa.
Ndio lazima.
Ukinisifia leo kwa kumtukana mwingine nitajiuliza vipi baadaye na mimi tukizingua.
Na ndo hivyo ninavyokuambia sasa. Huo ndo sikia nikwambie. Kauli ya kwamba adui wa rafiki yako ni adui yako, achana na hizo mambo.
Sio kweli.
Sawa?
Sio kweli, kila mtu ana adui yake.
Achana na hizo mambo. Otherwise wewe ndo utafute uadui. Lakini mimi ukiwa na uadui na rafiki yangu, na hakikisha nikiwa na wewe tuongee mambo ya mimi na wewe. Nikiwa na yule mwingine rafiki yangu ambaye wewe ni adui yako, nikiwa naye niongee mambo ya yeye na mimi.
Kuna
Lakini nikianza kwamba niko na wewe naanza kuchukua mambo ya ule naongea na wewe, hapo sasa ndo tunaanza, au wewe unaanza kuniletea mada za ugomvi wa wewe na yule, hapo sasa ndo tunaanza huo, unaanza kutaka kutoa uadui wenu kwenu kuleta kwangu. Otherwise nikiamua kuongea na wewe mambo yake au ukiamua kuongea na mimi mambo yake, iwe katika point ya kufanya nini, ya kuwashauri sasa tumalizane na hayo mambo, amani iendelee.
kurekebisha na
Hayo mambo yenu nyi wawili bwana, mtajuana hivyo tu yani.
tuachie. Sawa. Umenigusia kitu kimoja hivi ambacho kinawezekana ni cha muhimu sana watu wakikizingatia. Of course, H.Baba ni miongoni mwa washikaji ambao walikuja na nguvu sana afu akapotea mazima. Na si kwa ubaya, lakini Baba Levo alishawahi kusema kabisa kwamba nimejaribu kumfuta H Baba lakini naona kwenye nguvu hata kwenye kutangaza makampuni Mwijaku ana nguvu. Saizi wako ng'ambo kule. Ukipewa maneno mawili ya kumwambia bro utamueleza nini?
Kumwambia nani?
H Baba, H Baba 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 Baba.
H Baba ni brother ambaye for sure mimi namheshimu sana. Nimeanza kumuona H Baba bado niko mdogo sana. Anatoa kazi zake zinafanya vizuri kweli kweli. Tunaenda kwenye mabanda ya video kwenda kutazama ngoma za H Baba. Ni mtu ambaye ana historia nzuri sana kwenye game ya muziki. Hadi amekuja kufanya ngoma na Harmonize na Awilo, bado ameonyesha uwezo mkubwa. H Baba nampenda sana, na neno langu ambalo naweza kumwambia ni pole, kwa sababu alitoka kumzika bibi yake, nasikia ni bibi yake, lakini alisema ni mkewe, aliandika mkewe kwa sababu ni hivyo Wabantu sometimes watu tunaita bibi mke.
Bibi ni mke na
Kwa hiyo nampa pole, na kikubwa akirudi mjini atafute njia nyingine ya kurudi nayo. Mji ushatekwa huu sasa hivi. Unamsikia Baba Levo, unamsikia Mwijaku, unamsikia mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo.
na hapa hivi.
Kwa hiyo akirudi town anatakiwa atafute njia nyingine ya kurudi nayo. Lakini kitu kingine ambacho mimi naweza kumshauri bro H Baba, angalie namna ya kuishi na Harmonize. Kama kulikuwepo na tofauti kati yake na Konde na nini, Hayo mambo yaishi. Kwa sababu majuzi tuliwaona studio, lakini Konde alisema kwamba walikutana tu bahati mbaya. Kwa hiyo hakuna umuhimu wa kuendelea kuwa na beef. Kwa sababu H Baba kwa sasa hivi mimi nahisi hafanyi mziki kama zamani. Sasa hivi ni mtu ambaye ana biashara zake na mambo mengine. Hakuna umuhimu wa kuwa na tofauti na Harmonize. Na kama kuna mambo yalitokea huko nyuma, sijui ya pesa, sijui na nini na nini, kuna mambo ambayo yakitokea unayaacha yapite. Sawa. Siamini kama hizi pesa ambazo anamdai Harmonize ndio pesa ambazo amewahi kupoteza nyingi katika maisha yake. H Baba amepoteza pesa nyingi sana. Sina uhakika, lakini naamini hilo kwa sababu ni star na tunajua mastaa wanapiga madili mengi na kuna mengine anatiki, mengine anakataa. Kwa hiyo kikubwa ni amani, upendo na ushirikiano tu. Basi.
Neno zito sana, kikubwa ni amani, upendo na ushirikiano. Nikiongeza lolote nitaharibu. Unaona maoni katika kitu ambacho kimegusa hisia za watu wengi sana wiki hii ni tukio la mwanadada Zuchu kumkabidhi Anjella gari. Kitu ambacho yeye amesema tusikichukulie kama msaada. Yeye hajamsaidia Anjella, ila tuichukulie kama ni empowerment. Anaongeza nguvu na juhudi kwenye kazi anazozifanya Anjella. Nataka nianze kwanza kwenye tendo lenyewe, ule moyo wa Zuchu kutoa ile gari. Una tafsiri gani hasa kabla tujaanza kuzungumza kile ambacho kinazungumzwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii?
All in all, mimi nianze kwanza kwa kumpongeza Zuchu na nimwombee kwa Mungu azidi kumbariki alipotoa hiki kingine kijae. Kwa kweli kuwa na moyo kama wa Zuchu sio kila mmoja. Ni wachache ambao wana moyo kama ule wa kwake. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walifurahi sana kusikia Anjella anapewa gari na Zuchu. Anjella alikuwepo Konde Gang. Kipindi Anjella yupo Konde Gang, ilifika hatua Anjella akaanza kushindanishwa na Zuchu. Natakiwa uelewe hilo. Msiwe mnajisahau, mwe mnakumbuka mambo yalipita pitaje huko nyuma. Anaanza kujiita Black Angel kipindi kile. Walianza kufikia hadi hatua kuanza kutupa vijembe kwa Zuchu, kwamba Anjella akawa anaonekana kama yeye ndo level moja. Ilifika kipindi mziki wa Bongo Flava walianza kuhesabiwa wanawake hawa watatu, Nandy, Zuchu na Anjella. Lakini baadaye akatokea kutokea Anjella akaondoka Konde Gang, akaanza kujipambania mwenyewe, ambayo siwezi taka sana kuyazungumza ni ya huko nyuma, lakini tunajua kwamba Harmonize kuna promise nyingi sana ambazo ali promise familia ya Anjella na Anjella mwenyewe na mashabiki wa Tanzania na wa muziki. Alikuwa ameahidi kumtibia na nini, alimnunulia gari sawa, lakini baadaye baada ya kuondoka gari shua. Lakini vile vile swala la matibabu hatukuona nini ambacho kiliendelea. Sasa baada ya Anjella kutoka kule kuanza kujitafutia mwenyewe, kujipambania, swala la mtu uliyekuwa unashindanishwa naye unaonekana kwamba ndo wewe ndo adui yake au ndo hasimu wake au ndo mpambanaji wake, amefika hatua ya kukuonea huruma na kukuzawadia gari, sio hizi, ni roho ya kipekee. Lakini baada ya kuyasema hayo, pia naweza kugeuka kwa nyuma kidogo tena. Tunaomba ile gari iwe imetoka kweli kwa moyo wote. Kwa sababu gani niseme hivyo? Kila unapozungumzia positive lazima pia ujue kuna negative inaweza kuwepo. Na bahati nzuri tuna proof nyingi sana kwa upande wa wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava. Wamekuwa wakifanya vitu baadaye tena unakuja kusikia yametokea kutokea. Mfano ni hivyo yeye Anjella alivyokuwa Konde Gang. Alipewa gari tukaaminishwa gari ni ya kwake. Amepewa aweze kufanyia mambo yake. Kama umepewa gari la kwako, ina maana tunategemea kwamba bwana, mimi ukinunuliwa simu unaambiwa hii simu ni ya kwako, imeandikishwa kila kitu cha kwako. Hata kama ukiamua uondoke kwangu uende kwako, utaondoka na simu yako. Lakini ikiwa umepewa simu alafu baadaye simu imesajiliwa kwa majina ya mimi hapa, ina maana siku yoyote ukisema unataka kuondoka, nitakwambia nipe simu yangu, na ukikataa nitakupeleka kwenye vyombo vya sheria na vita define kwamba hii simu sio ya kwako, document inayoonyesha simu ni ya huyu, acha. Kwa hiyo nashukuru kwa sababu niliona pia Anjella ameposti kadi ya gari kupitia Insta story, amesema mambo ya ushahidi ni sawa na ni vyema sana. Kama hakuna drama yoyote, Zuchu katoa kwa moyo mmoja, ni mfano wa kuigwa na pia Mungu ambariki sana hivyo. Kwa hiyo mimi naamini itakuwa good sana endapo wasanii wengine wataiga hichi ambacho Zuchu alikifanya. Ya, natamani, nadhani kama Zuchu amefikia hatua amempa Anjella gari, hii inatuaminisha kwamba ina maana Zuchu pia ana uwezo wa kufungua record label yake na akasimamia msanii wa kike au wasanii wengine wa kike na wa kiume.
Yes. Wasanii.
Kwa sababu sasa hivi record label zetu kitu ambacho kinaonekana kikubwa ni mtu kampa msanii wake.
Gari.
Sasa kama yeye anatoa gari, tena ameleta magari mawili pale, anampa option ya kuchagua gari analolipenda, hashindwi kumuingiza studio, kumtengenezea video kali, kumtafutia collab za kimataifa na nini.
Sina mbili.
So Zuchu anastahili kupewa pongezi bro, amefanya kitu kikubwa sana. Imagine Anjella sio ndugu yake, sio msanii ambaye yupo kwenye record label yake, yani sio mshikaji wake, na yeye mwenyewe anakwambia kabisa kwamba huwa hawaongei sana, na amepigiwa tu simu pale na live akakubali, ni hivyo. Lakini niache tena, nimedokeza ile neno langu nilosema kwamba iwe kweli, iwe kweli.
Sio na makando.
Tusije kusikia tena kesho kwamba nilipewa gari lakini behind kulikuwepo na mkataba, kulikuwepo na makubaliano. Umeona? Kwa sababu tumesikia Anjella ana collab na Nandy na Zuchu. Hatujajua makubaliano ya collab yao iko vipi. Tusije kusikia huko mbeleni kwamba sikupewaga hela. Kwa hiyo msije mkasema kwamba eti mimi gari mlinipa bure, gari ya mkunipa bure nilifanyia kazi. Tusije kusikia hayo. Hayo tu ndo ambayo mimi naweza kuyazungumza juu ya swala nzima la gari ambalo Anjella alipewa na Zuchu. Lakini for me nilipenda, nili appreciate, na hata kama yatakuja kutokea makando kando, sidhani kama yanaweza yakawa ya kuumiza sana, kwa sababu pia yakitokea makando kando ya ajabu, siamini kama wa kwanza kulaumiwa atakuwa Zuchu. Ambaye ataweza kulaumiwa wa kwanza ni yeye mwenyewe Anjella, kwa sababu Konde Gang alitokea hayo hayo. Baadaye ndo akaja tena kusema oh, sijui mimi, sijui nini nini, mambo yakawa mengi. Kwa nini tena ukubali? Unaona? Kwa mimi naamini kweli Zuchu kampa kwa moyo mkunjufu, na hata kama ikitokea kwamba wamefanya collab Anjella hajalipwa hata 100, na wakisema mapato ya collab hatopewa hata 100, it's okay, kwa sababu kila alichopewa tayari ni kikubwa yeye.
Sawa.
Yeah.
Na kweli unavyosema alichopewa ni kikubwa, ni vigumu kupata milioni 19, milioni 20 kwa wimbo mmoja kwa collaboration Bongo. Ni issue kidogo, ingawa inawezekana. Nikisalia kwenye swala hilo hilo, kama ulivyosema mambo chanya yanapojitokeza, hasi pia yakosekani. Kumekuwa na maneno mengi sana, wengine wakisema uoni Zuchu amesema nitajaribu kuongea na bosi tumsaini Anjella ama namna ya kumsaidia. Wengi wanahisi kwamba Zuchu anatengeneza mazingira ya kuwa na msanii wa kwake ili muda huo wote na yeye tuone mambo ya akina Kanye West na akina Jigga kwamba mtu yuko kwenye recording label lakini na yeye pia ana uwezo wa kumanage msanii mwingine. Unaliona hili kwa Zuchu?
Siamini kama Zuchu sasa hivi ana mpango wa kuwa na msanii wake, lakini kama atakuwa na hilo wazo ni nzuri, kwa sababu ndo maendeleo. Ina maana Zuchu akiamua kuanza kumsimamia msanii, tunapoteza au tunapata?
Tunapata.
Tunapata, kwa sababu kuna mwingine tena anatolewa chini analetwa juu. Na kama angekuwa na plani ya kumpata msanii, siamini kama Zuchu angeanza kwa Anjella. Sawa? Na kama angeanza kwa Anjella, asingeanza na Anjella kwa kumpa gari. Angeanza kutengeneza mazingira ya kutambulisha dunia kwamba huyu ni msanii wangu. Sawa? Lakini kama kweli ingekuwa kwamba Zuchu ana plani za kumsaini Anjella labda awe msanii wake, labda siku ile ile aliyompa gari tungemsikia Anjella akidokeza kwamba naomba Zuchu anisaidie kwenye mziki wangu. Yaani angetengenezwa mazingira yoyote ambayo angeonyesha hawa hapa hawa wana mpango wa biashara hawa. Sawa? Na siamini kama ingeanza kuongelewa habari ya kolabo kabla ya kujua kwamba Anjella yuko chini ya fulani. Sawa? Lazima ingetengenezwa kwanza nafasi ya watu kutambulishwa kwamba Anjella kwa sasa hivi ni msanii ambaye atakuwa chini ya record label au chini ya Zuchu. Alafu baadaye ndo zingekuja story za kumpa gari, alafu baadaye ndo zingekuja story za masuala ya collab na nini, hivyo. Kwa hiyo kusema sasa hivi kwamba anamtaka msaini, mimi naamini hapana. Ni vile tu ameamua tu kumsaidia.
Kuna mtu anaamua kumsaidia kwa moyo, basi anafanya hivyo hivyo kwa moyo.
Sawa. Mwisho kabisa, moja kati ya kitu kigumu na kinachukua ugumu ni kuwaona wanawake, si wasanii tu wa kike, wanawake wakibebana, wakishirikiana, wakiwa pamoja. Tunajifunza nini kwenye hiki kilichojitokeza?
Cha kujifunza ni kupendana tu. Upendo ni kitu muhimu sana katika maisha shehe. Mimi naamini mpaka akina Harmonize wako pale walipofika, akina Rayvanny, ni upendo wa Diamond. Upendo ndio kila kitu kaka. Usipompenda mwenzio hata wewe mafanikio yako yanaweza akawa ni mazito. Kwa hiyo Zuchu ameamua kuonesha kwamba moyo wake umenyooka. Sawa, sikatai, kuna mtu anaweza kuwa amenyooka kwa huyu na kwa huyu akawa amekunja, lakini huwezi kujua kwa huyu amekunja kwa sababu gani. Huwezi kunyooka kwa kila binadamu duniani. Lakini pia ukikunja kwa watu wengi, watu wanakuona wewe ndo una matatizo. Kwa nini uwakunjie wale wote uonekane tu wao wale ndo wabaya, wewe ndo mzuri? Kwa hiyo cha kujifunza ni kwamba wasanii wa kike wanatakiwa kupendana. Ndio maana Frida Amani aliwatetea. Frida Amani aliwatetea majuzi hapa baada ya Simba Day na Yanga Day. Akawaambia kwamba iwepo nafasi pia kutoa fursa kwa wasanii wa kike. Kwa nini wasanii wa kiume tu ndio wanakuwa wanapata hizi nafasi za kufanya hivi na hivi? Lakini hao wasanii wa kike kama wangekuwa na upendo na umoja, lazima wangekuwa wanafanya vizuri zaidi.
Kweli watu kwenye comment walisema sana, yes.
Hivi nikupe mfano mmoja. Hivi unahisi hizi collab ambazo akina Alikiba wanafanya na Marioo, Diamond anafanya na Jux, akina nani wanafanya hivi, kama wangekuwa wanashirikiana hivyo hivyo wasanii wa kike na wao wanachana na wasanii wa kiume, Mawasama anagonga mdundo na Zuchu, sijui Nandy anagonga mdundo na Fina huyo huyo anakuja anagonga mdundo na Mawasama, Mawasama huyo na nini Nandy na huyo mwenyewe Zuchu wanatwanga mdundo, sijui Yami anakuja kufanya na yani wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba wasanii wa kike wao pia wanakuwa na to prove kwamba hawawezi kufanya vitu kwa kujibeba wao kwa wao. Unaona? Lakini kila wakifanya kitu chao kinaondoka. Poa tu ya Nandy ya huyo mwenyewe Mawasama na Nandy. Ni ngoma nzuri ambayo imepata mafanikio mazuri na inaondoka sasa hivi. Wao wanaangalia kwa wasanii wenzao wa kimataifa kina Rihanna, kina Beyonce na wengine. Hawajali kwamba Drake katoa kazi. Drake anatoa kazi yake, Rihanna anatoa ya kwake, na bado kwenye chati za Billboard ngoma zinakuwa hivi. Umeelewa? Lakini wasanii wetu wa kike sometimes wanaamini kwamba ili nifanye poa lazima katika wa makaka ambao ndo wapo on top nifanye na mmoja, lakini kufanya kwamba wajue kwamba sisi kwa sisi tukisema tufanye vya kwetu vinaweza kuondoka, hawana hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio kitu ambacho inakwenda wa cost sometimes. Na kutengeneza misunderstand kati yao ni vizuri pia. Upendo sio lazima kwamba kiki zisiwepo.
Siwepo na
Mimi siamini kama leo Ali na Kiba kuna mtu anaweza kumuua mwenzake, Ali na Diamond.
Diamond, yes.
Siamini kama kuna mtu anaweza kumuua mwenzake. Wale wanapendana, lakini kibiashara hawapatani. Kuna utofauti kati ya kutokupatana na kutokupendana.
Sana.
Unaona?
Watu wasichukulie mambo personal.
Wale wanapendana kibinadamu na kitanzania, wale wanapendana, wanajua ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, lakini kibiashara hawapatani, kwa sababu mkipatana kibiashara kuna kitu mtakosa.
Mama mmoja. Yes.
Umenielewa my friend? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho wasanii wetu wa kike na wao wanatakiwa wao. Kama Zuchu na Nandy wana bifu, basi watengeneze bifu lile kabisa, tulione bifu la Alikiba na Diamond. Na biashara tuzione kabisa mikiki mikiki. Hapa nyuma kidogo alitaka kulifanya hilo, na uliona game ya muziki wa wanawake pia ilichangamka. Ndio maana Nandy pia alipata nafasi ya kuperform Yanga Day, sijui ni Simba Day. Lakini huyu Zuchu ndo alipiga Simba Day na yeye akashuka na zile kamba na nini.
Zuchu ndo alipiga Simba Day.
Umeelewa? Lakini kuna show ya Yanga pia, sijui mambo ya Yanga Nandy yaishawahi kwenda kufanya.
Kupiga
Kwa hiyo wao pia waichukulie hii game ya kina baba, waichukulie kama akina baba. Na wao akina mama watengeneze.
ufalme
Tuachane na zile zama za kwamba msanii fulani akiwa namba moja kwenye trending siwezi kutoa kazi, kazi yangu haitaondoka.
haitaonekana.
Lakini pia ili waondoke vizuri, inatakiwa wao wenyewe watengeneze unity, wanawake wasapotiane sana. Msanii mwenzao akitoa kazi waibebe, yani wakubali kuwa kama hivi ilivyo kwenye upande wa wanaume. Wanaume Hapa nchini hakuna beef kubwa kama la Alikiba na Diamond. Lakini Diamond leo akitoa kazi, kuna washikaji ambao wapo karibu na Kiba wanaiposti. Sawa? Vile vile kuna unaona na Kiba akunje anaona ni kawaida.
Kiba hatakiwi kukunja.
Ommy Dimpoz ni mshikaji wao wote wawili. Huyu akifanya anafanya naye, huyu akifanya anafanya naye hivyo. Na hivyo hivyo wasanii wa kike wanatakiwa wawe hivyo. Nandy na Zuchu wanatakiwa wajue hicho kwamba mimi na Zuchu tunaweza tukawa na bifu za kibiashara, lakini bado kuna washikaji wangu mimi Nandy wa karibu wakamsupport nani? Zuchu, na mimi nika take it easy. Nikaona ni maisha. Umeona eh? Tukaona Nandy anatoa kazi, kuna watu hadi wa karibu wa Zuchu wanaipandisha nini na nini na nini na nini. Zuchu naye akitoa kazi, kuna watu wa karibu ya Nandy wanafanya hivyo, ndo muziki unavyotaka. Lakini wakiendelea na hizi chuki za waziwazi, ndo hapo ambako wanafeli. Ndio maana kuna chawa mmoja hapa mjini kafeli kisa chuki za waziwazi. Ndugu yenu ule wa jiji la mawe kafeli kisa chuki za waziwazi.
Hakutumia akili.
Watu wanatumia akili bro, brain zinafanya kazi. Ndio maana unaona kina Mwijaku na kina Baba Levo wako top in town. Hakuna zile chuki za halali, yani sio zile real. Watu wana fake kwa sababu tu ya kutengeneza maisha. Wakikutana kasino wanagonga glass, wanacheza kamari, wanafanya nini, unaona? Lakini wakija huku mbele zetu wanatukana, wanaonesha kumaindiana na nini hivyo. Sasa wewe ukienda kuingia pale kati unajifanya wewe umekunja kikweli kweli, unaanguka. Sijui umenipata brother?
Nakupata vizuri.
Kwa ndo hivyo hatua, ndo maisha yalivyo.
Anasomwa.
Ndio lazima.
Ukinisifia leo kwa kumtukana mwingine nitajiuliza vipi baadaye na mimi tukizingua.
Na ndo hivyo ninavyokuambia sasa. Huo ndo sikia nikwambie. Kauli ya kwamba adui wa rafiki yako ni adui yako, achana na hizo mambo.
Sio kweli.
Sawa?
Sio kweli, kila mtu ana adui yake.
Achana na hizo mambo. Otherwise wewe ndo utafute uadui. Lakini mimi ukiwa na uadui na rafiki yangu, na hakikisha nikiwa na wewe tuongee mambo ya mimi na wewe. Nikiwa na yule mwingine rafiki yangu ambaye wewe ni adui yako, nikiwa naye niongee mambo ya yeye na mimi.
Kuna
Lakini nikianza kwamba niko na wewe naanza kuchukua mambo ya ule naongea na wewe, hapo sasa ndo tunaanza, au wewe unaanza kuniletea mada za ugomvi wa wewe na yule, hapo sasa ndo tunaanza huo, unaanza kutaka kutoa uadui wenu kwenu kuleta kwangu. Otherwise nikiamua kuongea na wewe mambo yake au ukiamua kuongea na mimi mambo yake, iwe katika point ya kufanya nini, ya kuwashauri sasa tumalizane na hayo mambo, amani iendelee.
kurekebisha na.